Endelea kuwa nasi. Kuku wa kienyeji mara nyingi hufugwa kwa minajili ya kutosheleza chakula kwa matumizi ya nyumbani. Wafugaji wa kisasa wa kuku hawa, hata hivyo, wameanzisha mikakati ya kuhamasisha wakulima kuhusu ufugaji wa kuku wa kienyeji kama biashara. Baadhi ya wafugaji kutoka kaunti ya Kajiado wameanza kuiga mfano huu kupitia miradi mbalimbali. Dennis Otieno anatupasha mengi zaidi katika makala ya Kilimo Biashara.
Kwa mwongo mmoja sasa, Teresiah Wairimu amejihusisha katika ufugaji wa kuku wa kienyeji.
I started doing things to do with innovations in agriculture, innovation systems. That's what I have been doing for quite some time. And so I therefore came across this bird and I decided I wanted to really venture into formalizing the indigenous bird poultry value chain.
Tunakutana naye katika shamba lake eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, ambapo anawalea kuku hawa. Mkulima huyu ni miongoni mwa wakulima walionufaika katika mradi wa kuboresha ufugaji wa kuku wa kienyeji kupitia shirika la USAID. Hapa wakulima wamefunzwa njia bora za kuwatunza kuku hawa.
We bring in something we call the mother units. Mother units is a concept where it's a business concept where the mother unit knows, or the business person knows that my business is a 3 weeks business. She picks up the birds from us, grows them for 3 weeks and disposes them off.
Kwa kawaida kuku wa kienyeji hutolewa nje nyakati za asubuhi na kuruhusiwa kurejea vibandani baadaye. Hata hivyo, Teresiah anahimiza wakulima kuhakikisha kuku wanapata chakula cha kutosha kwenye boma wanamofugwa. Mbali na lishe, wakulima vilevile huunganishwa na soko mbalimbali na kupata wanunuzi kwa haraka.
When we do the slaughtering at Makueni, now we are able to carry the chicken from there. We bring them here for storage. And then we are able to vacuum package from this point, and then we deliver them every morning to the supermarkets.
Kwa farm huko kuna kuanga na challenge ya diseases na pia sometimes transportation kutoka kuzitoa kule kwa mashamba kukuja huku.
So after all these chicks have been given to the farmers, they have reared them properly, the challenge of market needed to be addressed through an off-taker. And this off-taker, through the project, we were looking at strengthening his business so that he'll be able to off-take a lot of chicken from the farmers.
Zaidi ya wakulima 6,000 wamenufaika na mradi huu ulioanza miaka 5 iliyopita. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.